Mambo dada.
Poa.
Maanake umeonekana unakuwa na hamu sana ya kuzungumza Kitu gani kimekufurahisha?
sana. Yaani leo nimefurahi kwa magoli ya leo. Nimefurahi leo kwa jinsi walichotufanyia na tunawashukuru sana na tunaendelea kuwategemea Mwanza na Simba tunaipenda.
Kitu gani wewe kimekufurahisha zaidi?
Yaani magoli tu yenyewe yametufurahisha na jinsi wanavyokimbia, Morrison anajituma. Yaani hakuna, yaani tuseme wachezaji wote wanafanya vizuri.
Naamini kama mtawafunga Ruvu Shooting leo?
Ndio niliamini kwa sababu timu tunaielewa na tunaikubali na ni Simba ni mwanamme. Simba ni mwanamme tena kamili. Ni mnyama.
Wengine manake unamaanisha wengine sio
Ni wanaume lakini hawajakamilika inavyotakiwa.
Mtani wenu vipi? Amekamilika hajakamilika?
Yule mtani wetu huo utopolo msema wa watu wanaambiwa.
Mkikutana nao tarehe 3 nadhani mtawafunga. Mkikutana nao tarehe 3 nadhani mtawafunga.
Yaani tukikutana nao, yaani si tukikutana nao lazima tena wataomba po. Lazima wataomba po. Na tena watatukimbia kwa sababu kipindi kile walikimbia wakasema eti wana Ramadhani. Temu hii sasa watasema wana Ramadhani.
Walisema na nini? Safari
Sasa hivi watasema kwamba wanaenda kwanza kutumbua majipu.
Wanarudisha na kesi.
Kucheza biriani pale kwa Mkapa.
Blaza, hapo umekuwa una hamu ya kuzungumza, labda unazungumziaje mchezo wenu wa Simba umeibuka na magoli 3-0 katika uwanja wa CCM Kirumba?
Sawa kabisa, Simba leo kama vile matokeo yalivyotoka, namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ni kwa majina naitwa Yohana Mtemi, nimetoka Bariadi. Nataka niwaambie wana Simba wenzangu, Kila mmoja hata vile wanaocheza mpira wakina Boko, naona mlinda magoli pale nani Aishi Manula na wengi tu kwa ujumla.
Ndio.
Ningependa niwape ujumbe. Ujumbe wangu uko hivi: wanatakiwa watu waokoke ili kusudi wakacheze na kule mbinguni siku moja.
Sema waokoke.
Waokoke.
Kwani wanafanya dhambi?
Hawafanyi dhambi.
Sasa kwa nini waokoke?
Wanavyonifurahisha pale, nataka niwaone hata kule mbinguni wakifanya vizuri.
Ndio.
Ina maana nisingependa niwaone tu hapa duniani, kule niwakose. Wao wana Simba wenzangu wote na wapenda soka wote, ningependa tufanye mambo mazuri siku moja, tuonane kule malaika tukiwaacha
Mbinguni mtacheza na nani bwana Ngosha? Mbinguni mtacheza na nani?
Na malaika wa Bwana.
Sasa mtawafunga malaika?
Hatutawafunga, ila tutafurahi, tutafurahi katika milele. Tutafurahi katika milele. Kwa hiyo wale watu napenda sana kuitwa Miquissone, Bwalya, kuna Kapombe, waga nafurahia sana, ndio maana leo niko mahali hapa Morrison. Kwa hiyo ni watu wengi sana Simba wananifurahisha jinsi mpira tu wanavyouanzisha mpaka kule magoli yanavyozidi kupelekwa. Kwa hiyo nisingependa sana niishirie kuangalia hapa, napenda siku moja niwaone kule.
Sipendi kuwaona wakicheza na Yanga. Watani zenu katika mchezo labda wa FA kule Kigoma, kama mtafanikiwa kufunga.
Ninaweza nikasema kwamba wanapocheza na Yanga, msema kweli mpenzi wa Mungu, waga kuna mmoja waga na hasi anaacha kucheza mpira ambao unaotoka Virian, anacheza mpira kama vile anamkomoa mtu kabisa pale. Na maana Simba na Yanga wanapokutana dao, wanapokutana wapi, waga wanacheza mpira ambao ni wa force, ambao si wa kuweka sawa katika washangiliaji, wa kuumia katika akili washangiliaji, na wao wa kuumia katika wachezaji ndani. Kwa hilo nashauri kwamba wacheza soka na kila kitu, ina maana tukishapenda soka letu Tanzania, tusije tukakomoana kwenye viwanja, asije akakomolewa nani, hilo haliwezekaniki. Na maana kana kwamba kama tunaombeana mazuri ndivyo Mungu atakavyotufanya tuue Afrika kule na wapi kule, kila sehemu tutaonekana kung'ara, lakini tukioneana hivi hapa hapa haitakuwa vizuri. Ndivyo nawaambia wana Yanga, timu zingine hata zilizoshuka daraja, tuombeaneni mazuri ili kusudi Mungu atuangazie tufanye vizuri katika soka letu Tanzania.